Na sisi wahubiri tulishajua udhaifu wa waumini. Ni heri awatabirie uongo, lakini aone kwamba ule njo mafuta, mawese, makoto, alizeti. Neno la uzima kwanza, mengine baadaye. Tamaa za mioyo yetu ndizo zinatusababishia yote hayo, mpaka zinatupelekea kutenda dhambi, zinatupelekea kumwacha Yesu. Tunatawalisha vitu ambavyo havistahili kutawala ndani yetu, kwa sababu hatulitaki neno la uzima. Ndani ya neno kuna utajiri wako, ndani ya neno kuna afya yako, ndani ya neno kuna ndoa yako, ndani ya neno kuna uzao wako, ndani ya neno kuna baraka zote ambazo Bwana amepanga kwa ajili ya maisha yako. Lakini tunataka tupate kiurahisi tu, tureceive tu, lakini haujui kama unareceive katika kapo lililotoboka. Unajua kuchota maji katika dumu ambalo limetoboka, eh? Haleluya. Kwanza hakuoneshe ni jinsi gani unachukua hilo dumu, uende ukalihomeshe kwanza, uzibe ile mianya au zile tundu ili maji yaweze kukaa. Lakini anakupa tu la kutoboka, chota. Unachota nini? Sasa utafika nyumbani una maji kweli? Tuendelee mwanangu.
Mstari wa 18. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Kwa kupenda kwake yeye mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Ikiwa ametuzaa kwa kupenda kwake, kuacha kuzaliwa na mama na baba, lakini ametuzaa tena katika wokovu, tunatakiwa kufanana naye, tunatakiwa kutenda kama yeye, tunatakiwa kutembea kama alivyotembea. Lakini tamaa zinatuwekea mipaka. Tamaa za mioyo zinaweka mipaka. Biblia imesema ya kwamba hiyo tamaa ndiyo itakuja ibadilike kuwa kama mimba na ikupelekee iwe dhambi, na kisha atazaliwa mauti. Utakuja utajikunguta, utaruka juu, utashuka chini, utahubiri mpaka mishipa yote itasimama. Lakini matendo yako, matendo yako, unapokaa peke yako ukitafakari, unaona kwamba utaurithi lile taji, uzima wa milele utarithi, kwa sababu mioyo yetu yajua, si ndio Mamkude? Mioyo yetu inajua ni wapi unapita, ni tamaa gani zimo ndani ya moyo wako, ni dhambi gani unazozitenda ambazo zitakuletea mauti tu. Unapokaa unatafakari hicho, Unapokaa unaona kwamba wewe uko sawa, jiulize kwanza, nitakwenda wapi? Na mshahara wa hiki ninachokifanya nitapata nini? Bwana atanilipa nini? Nitalipwa na mbingu au nitalipwa na ninayemtumikia mwingine? Tujiulize. Tukijua ya kwamba tunambeba Yesu ndani yetu aliye mzima mzima, yapo ambayo tumeyaacha, yapo ambayo yalikuwa ni faida kwako, lakini ulikubali ibyari inyungu bihinduka igihombo. Yaliyokuwa faida yakabadilika kuwa hasara kwa sababu ya Yesu. Kinachonishangaza ni kitu kimoja. Huwa tunasahau ya kwamba yapo ambayo tumeacha kwa miaka kadhaa iliyopita, na yamebadilika kama vile hasara, lakini tunayarudia tena. Ile hasara ambayo ulikubali kwa ajili ya Yesu hautarejesha, bali endelea na safari uliyoianza. Faida utaziona huko mbele. Nashangaa na mtu ambaye ana miaka ndani ya wokovu, lakini leo anasema tangu nilianzia wokovu nimepata nini? Ni heri nirejee kule ambapo nilikuwa napata kitu fulani. Hapa katikati umefanya miaka mingapi umeacha vile ambavyo unarudia? Unakuwa kama, nisemeje, kitu fulani kinarudia matapishi. Kinatapika alafu kinarudi kulamba matapishi. Sitaki kusema kwa jina. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuliko kurudi kule. Yes, unasema hujapata, lakini ungikumbuka aliyokulinda, huwezi kusema kwamba hujapata faida yoyote. Ukikumbuka ya kwamba afya ulio nayo sio kwa ajili yako, huwezi kusema ya kwamba umepoteza. Ukikumbuka ya kwamba kule aliko kutoa ni moto, ni jehanamu, huwezi kusema ya kwamba umepoteza. Bali kazara na safari, acha tamaa za mioyo, faida zipo, endelea mbele. Ukishavuka na kulishinda jaribu, utaikuta na faida yako huko. Tunapompokea Yesu tunasemaje? Halo? Tunapompokea Yesu tunasemaje? Sitaki kuuliza mtu mwingine. Hebu nirudilie, tunapompokea Yesu tunasema, tunatamka maneno gani? Tunapomkiri kwa kinywa chetu tunasema nini?
Ninakupokea Yesu kwa moyo wangu wote,
Basi.
na ninakiri kwa kinywa changu
Basi.
ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Mwokozi wa maisha yangu kwa moyo.
Bwana na nini? Umempokea kwa nini? Kwa moyo wote. Sasa kia Mungu. Mimi nilimpendaga ule jamaa ambaye walikirisha hapa siku moja mateso, akasema kwamba unampa Yesu maisha yako? Subiri kwanza. Nikimpa mimi nitabaki na nini? Alikuwa ni mkweli eti, si ndio? Labda nimpe nusu na mimi nibaki na nusu. Yes, alikuwa sahihi.
Yeye abaki na nini? Lakini baadaye alipoendelea kulisikia neno, alimkiri na kusema ninampa maisha yangu. Sasa wewe ulishindwa kusema wakati unampokea Yesu ya kwamba humpi yote, umempa nusu. Umeshindwa ujasiri huo. Ili tujue moja, huyu kama anafanya haya alimpokea nusu, hajampa moyo wake wote. Alimpa nusu, atawale nusu na yeye aendelee kutawalisha anavyovitaka nusu. Kinachoumiza ni kwamba tunampa maisha yetu, tunamwambia aje atawale maisha yetu, awe Bwana na Mwokozi. Tunabadilika na kuacha yaliyo ya kale, tunaanza maisha mapya. Lakini tunafika sehemu shetani anapandikiza tamaa ndani yetu, tunasahau upendo wa kwanza, tunaenda tena kuyalamba yale yale tuliyoyaacha huko. Lakini ukiwa mtaani unasema mimi ni mlokole, namtumikia Mungu kwa kweli na haki. Tusiwe waoga tunapompa maisha. Hebu kama unajua hauko tayari, mpe nusu, bakiza nusu, ili uweze kuweka makolokolo yako yote unayoyataka. Lakini ukumbuke neno moja ya kwamba usipokuwa moto au baridi atakutapika. Haleluya. Kwa sababu unapopiga hatua kurudi, yanakuwa mabaya zaidi ya vile yalivyokuwa mbeleni. Kila mtu hapa na ushuhuda wake. Kila mtu hapa na kule Bwana alikomtoa. Kila mtu anaye ambaye aliacha yakawa hasara kwa ajili ya Yesu. Lakini umeyaacha yawe hasara. Mabinti wazuri uliokuwa unashinda unajivuruga emo, umewaacha huko kwa ajili ya Yesu, umewambia umeokoka. Leo unarudi tena kule kule, la matapishi, pombe kama marura umeziacha kwa ajili ya Yesu. Leo unarudi tena unazinywa, na ulimkiri kwa kinywa chako ukampokea na kumkabidhi maisha yako. Jiulize kabla hujafanya, nitakuwa wapi nikishatoka ndani ya mwili huu? Kama umeona ni hasara kuyaacha yale ambayo uliacha, basi acha iendelee kuwa hasara. Mfuate huyo atakayefunika hasara ile na kukupa zaidi ya vile ulivyoacha huko. Hata asipokupa aendelee kuitwa Bwana wa majeshi. Lakini tamaa isikuvutie katika dhambi. Ikatae tamaa mbaya ndani ya moyo wako. Tamaa zinasababisha watumishi wengi wanarudi nyuma. Tamaa zinasababisha watumishi wengi wanaacha Mungu. Tamaa za moyo zinasababisha watu wengi kujipigania pasipo kumshirikisha Mungu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba omba lolote nawe utapewa. Hata kama litachelewa uliloliomba, lakini amini ya kwamba Bwana atakuja afanye.